Hello baby. Mwana mo bocha belki. Shemeji.
Kubana ono.
Toto na kuita.
Pole sana. Na huyu munda bado. Tacho olelwa Rajabu. Ashoso echabolai.
Yeah.
Ale wangana o.
Wangana naye shemeji. Come on man.
Aba nange ndo chalo belo manga.
Yeah. Amwane. Mwabyoe.
Alo
Ule byangeni. Ule vile. Pesa. Delvo. Januari.
Mwisho mwana hapo. Bye bye. Bali ole bola bana wangu bachubana. Eto bieta tu bye bye no.
Mambo. Mtapata soda. Mnataka soda aina gani? Mtoto ametulia. Mimi najua kulea mimi. Mtoto mpaka analala. Eh? Eh? Mnakwepa nini? Mko kwenye video. Angalia watoto wa kambini, Mungu wangu. Eh? Wanakwepa video. We are in Nyarugusu camp now. Fresh, eh? Ebo. Ndio banebo banema we. Ma ajabu.
Bofu.
Eh?
Tumie bule soda bule.
Amungu na waine. Naendalo ndo ajile ane.
Zile soda pale tunaona.
Na wae usijali bofu wangu, tutafanya hivyo eh?
Nani sasa?
Subiri tumrudishe mtoto right?
Chando na 5,000 juu.
Amongo na waine ndekano bula na moto.
Eh?
Usijali, Mungu ni mwema. Biblia inasema Mungu ni mwema. Sawa? Nyarugusu camp. Nikiwa na mtoto mwenzangu, mtoto wa Patrick. Pitia lala hivi. Sawa kabisa. Baba ni sawa. Nataka mtoto asielie mimi.
Ni mtoto ni wanaume.
Ukiona umeshindwa na mimi basi jilalie. Ni mwanaume ya.
Na pratika. Na
500,000 ndo nakuja nazo, nasubiri tu baskeli hapa, nakuja nakupa hapo ndo unakula.
500,000. 500,000.
500,000.
Ah, dogo umeshakuwa na pesa, ushakuwa na issue nzuri.
Ah, poa poa, fanya hivyo basi, rekebisha mama. Rekebisha huo upepo, lete mpunga.
Kipwa. Kipwa hii.
Sasa kwa wewe angalia kisa, kwa hiyo hata hizo 500,000 hauna. Kwa hata 500,000 hauna.
Eh?
Oya,
Wapiga hesabu.
Kwa hata 500,000 hauna. Nasema hivyo 18,000 tuma kwenye namba nilikwambia.
5,000,
Dogo, dogo, badili state bwana, badili state.
500,000 ndo
Sio hata nchi, ubadili state. Uje New York, usibadili nchi. We are in H1 moja hii.
Nakuja baadaye kwa nasubiri kama baskeli tu
Yaani mimi nitaendaga kule state ambao watu wanapiga kazi sana.
Ndio mke wako yuko hapa ndo anasukua.
Marekani yote iko hivyo, yote.
Yote.
Yote iko hivyo.
Hakuna sehemu yenye inazidi sasa.
Ah, kuna sehemu zile za kusema ukifika hutakawia na kuanza.
Ni
Yeah, kuna zingine zinahitaji uwe na uzoefu wa nje.
Nyumbani hapo.
uvumilie kidogo kusubiri.
Ehe. Lakini kuna zile ukifika na yani wiki mbili mwezi mmoja unaanza.
Kama hizo za Makansas.
Hizo za huko. Lakini zote ni busy baba.
Bora ufike na unaanza kazi bwana.
Ah, hamna, unafika unasoma mazingira. Baada ya kusoma mazingira ili ukusanye upepo wa maana.
Mimi nitakuwa nasoma mazingira kisi nilikuwa naenda kazini.
Marekani yote iko hivyo rafiki yangu.
Marekani yote ikoje?
Pesa. Wewe umeenda kulelewa Australia?
Kulelewa.
Eti unaenda kuelewa Australia.
Ah, sasa nani ambaye alikuwa bila kulelewa jamani?
Nasema kule tunaona wewe.
Sasa nani alikuwa bila kulelewa atakuleta nini sasa? Huyu jamaa vipi? Mbona kama vipi nataka kuharibiana viewers sasa. Tunaharibiana.
Una hiyo 500,000 hapo basi.
Anko.
Bobo anasemaje huko fresh?
Upo ndani ya video.
Ah, Bobo ni farsere sana.
Sema neno moja.
Niseme nini?
Wamarekani watu watakuona.
Marekani vitu gani? Wewe unakuja toka Marekani kwa kwambia hapa nunulie kwanza la nguo, nunulie la nguo.
Mwambie.
Angalia, si unaona hiyo lawama hiyo?
Kwanza waambie kwanza mama yako kwanza na msirikie na sinisemeshaki. Niko najivuna na mimi naenda Ulaya.
Na nini? Yei! Unaona?
Mweke video sawa. Mimi napendaga watu wa kuongea ukweli.
Eh. Ah, mwambie mbanda, mwambie.
Sikia nikwambie, angalia.
Lakini nikutumiaga hata yola.
Sikia nikwambie anko.
Eh.
Sikia nikwambie.
Sema.
Haja kutumia hata wewe.
Nyie watu wa huku mnakuwa na maproblemu.
Kweli.
Sema hata salamu kwanza.
Mama yake ajabu. Haki ya Mungu. Kwa kisi mlikuwa naye huko. Haya.
Espi onge nitumia nini? Espoir wewe ndio. Espoir ndio. Changa anko. Msilaumu mamangu.
Eh, salamu na.
Weka video sawa tu tunawasiliana.
Angalia kitu msilaumu mamangu kwa sababu gani?
Simlaumu.
Au ongei naye, au jui tatizo ni nini, au jui kwa nini uko kimya. Na kingine
Kwa nini uko kimya?
Asi ni kweli aweza kukulaumu. Sana hata mimi mwenyewe
unasikia?
Eh.
mimi dukuduku zangu za moyoni.
Ukisema na wewe unaenda Marekani ndio raha yetu na sisi.
Sikia, eti ye dukuduku ya moyoni, yani ambayo amebeba hapa.
Kwa sababu gani usiniombe hela na wewe?
Dukuduku zangu za moyoni.
Umenielewa anko?
Hatokaa hayasahau.
Niko nakusikia.
Kwenda kwako Marekani ni furaha yangu kwa sababu hutoniomba hela. Umepunguza budget.
Dukuduku zangu za moyoni mimi.
Kwa hiyo ukisema na sisi tunakuja huko ni furaha.
Unakuwa hata mke wako.
Ile rara ile furaha dogo, lakini ulishindwa kutafuta mpira.
Mimi.
Yesu Kristo unaona. Mama,
Kuna binti ambaye hakusomea upishi kabisa, leo ni mpishi wa mfalme. Alichokifanya ni kuwa rafiki na mama anayejua kupika vizuri. Ikaja interview moja ambayo haikuhitaji makaratasi, ilihitaji mtu ambiwe pika chakula cha aina fulani, ndio iliyomtoa. Kukaa karibu na watu wenye neema fulani, na wewe neema unazipata. Asante sana. Kwa hiyo tumeshaiadhibu dhambi ya ulimwengu kwa matokeo haya, kwamba wanaodhani kwamba wao tu ndio wanaweza kusoma wamekiona cha moto leo. Wanaodhani kwamba wao tu ndio wanaweza kufanya mambo makubwa, tumeandika historia hapa Nyarugusu ya wanaume na wanawake kuwa na tukio la kihistoria,
dogo Mboma, angalia huko. Kuna mtu anakusalimia hapo. Angalia tu huko nyuma.
na taifa kubwa duniani Marekani wamemwaga wino wakizungumza kinachofanywa hapa.
Ndio huyo hapo.
Daktari Liza amesoma kwa weledi wa hali ya juu sana
Mama, mama.
na imeeleweka. Sasa kwa kivuli hiki cha Marekani na wengine tutaunga mkono juhudi zinazofanywa mahali hapa, angalau tuguse maeneo fulani.